Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ishara 7 za tamaa ya zinaa inatawala maisha yako. Ukiona ishara hizi 7, jua tamaa ya zinaa bado inatawala maisha yako. Safari yako ya maisha ili uweze kutoboa na kuwa mtu mkuu, lazima uwe tayari kujitenga na zinaa. Zinaa inaiba nyota, zinaa inafunga uchumi, zinaa inaharibu maisha, zinaa inakutenga na Mungu. Mshahara wa zinaa ni mauti. Ishara za Mungu huwezi ukaziona kwa kuwa ni mtu wa zinaa. Ndio maana Yesu akasema, enyi kizazi cha zinaa, mtatafuta ishara hamtoziona. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:18 mpaka 20, kinakuonyesha wazi wazi kwamba miili yetu ni hekalu la Bwana. Kwa hiyo tunapotenda dhambi ya zinaa, tunapotenda dhambi juu ya miili yetu. Lakini kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, Mungu anahitaji tujitenge na mambo yote ya dunia na kuacha zinaa na mambo machafu hapa duniani. Kwa safari yako ya maisha ya ushindi, acha dhambi, acha zinaa, acha mambo yasiyompendeza Mungu. Sasa nataka nikufundishe ishara 7 kwamba bado tamaa ya zinaa inatawala maisha yako, ambayo inakuja kukuangamiza kirahisi. Cha kwanza, hujajitolea na kusalenda maisha yako kwa Mungu. Hujasarenda na kujitolea maisha yako kwa Yesu. Soma Yakobo 1:13-15, soma Yakobo 4:7 mpaka 8. Inakuonyesha kwamba lazima tujitenge na dunia na mambo yote ya dunia ambayo yanaweza kutupeleka pabaya. Lakini kitu cha pili, unafungulia milango unayoijua kwamba italeta vishawishi. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:13. Kumbuka maisha yetu hapa duniani huwa tunajikuta tunafungulia milango ya kishetani sisi wenyewe kwa kutaka wenyewe. Mfano, uko tayari kuvuta hisia juu ya tamaa ya wanawake, ukiwaona jua unafungulia mlango wa kishetani. Uko tayari kuingia mitandaoni kufuatilia picha za ovyo, kufuatilia mitandao ya kijamii ya ovyo, vitu, picha au mambo yasiyofaa, yasiyompendeza Mungu. Upo umeyazoea na unayaangalia na unayafuatilia, unafuatilia miziki, picha, video za ovyo, pornography na vitu kama hivyo. Uko tayari kupiga picha, uko tayari kuvaa vitu vya ovyo, vikuku, lakini uko tayari muda mwingine kujikuta uko tayari kuvaa shanga, uko tayari kuzaa petepete, kuchora tattoo, kutoboa masikio, kutoboa pua, kufanya vitu ambavyo si vya kumpendeza Mungu, uwe ni mwanaume au ni mwanamke. Hiyo yote milango ya kishetani. Uko tayari kusoma nyota, uko tayari kwenda kwa waganga, uko tayari kufuatilia vitu vya ovyo ambavyo havimpendezi Mungu. Uko tayari kufanya ishara za ajabu unapokojoa, mara uteme mate, mara ukazaa mtoto kitovu ukikikata, mara uweke pesa pale, mara uko tayari kufanya ishara za ajabu ambazo hazimpi Mungu utukufu. Hayo yote ni kufungulia milango ya kishetani. Lakini kitu cha tatu, husinzii usiku, unavamiwa na roho chafu, majinamizi yanakuvamia. Umekuwa ni mtu ambaye ndoto za mang'amung'amu zinakuwa zinakutokea, mambo machafu unayaona, usingizi unabanwa, unakabwa. Ukiona hayo yote ni ishara kwamba roho za zinaa zinakuvamia. Unaota unafanya mapenzi, unaota unafanya zinaa. Hayo yote ni mavamizi ya kishetani yanayoharibu maisha yako. Kitu cha nne, umejiachilia kwa ajili ya tamaa. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 6:18 na Timotheo wa pili 2:22. Yaani ina maana tamaa ya mwili inakuongoza. Uko tayari kupenda penda ovyo, kusariti ovyo, kufanya zinaa kabla ya ndoa ovyo. Uko tayari kufanya vitu vyote ambavyo havimpi Mungu utukufu, na wakati wewe unajiita Mkristo. Sasa jiulize, wewe ni Mkristo wa sampuli gani? Mbona ni Ukristo feki huo? Maisha yako hapa duniani, usiwe Mkristo alafu unafanya vitu vya ovyo. Unavaa nguo fupi, uko tayari kuacha miguu, mapaja nje, uko tayari kuacha maziwa nje, ni mwanamke, uko tayari kuvaa nguo zinazokubana. Huleti utukufu wa Mungu kwenye maisha. Rafiki yangu, wewe ni Mkristo aina gani? Usipojiheshimu na kuheshimu mwili wako, maisha hapa duniani hutoweza kupata chochote, na mwisho wa mwisho unakuja kuishia jehanamu ya moto.
Kitu cha tano, huchagui na huchuji kitu cha kuangalia mitandaoni, kwenye TV au kwenye redio. Nataka nikupe uhakika, vitu tunavyoviangalia mitandaoni vina pasenti kubwa ya kufunga hatima zetu na kutuconnect na madhabahu ya kishetani. Uko tayari kufuatilia skendo mbalimbali chafu mitandaoni. Uko tayari kufuatilia picha na mambo yasiyofaa mtandaoni. Mambo yasiyofaa ukiyapa nafasi na maisha yako hayatofaa hata siku moja. Shetani ana mbinu nyingi za kuharibu maisha ya watu. Yuko tayari aposti vitu vya ovyo, ukiangalia unaabudu. Ndio maana ukiwa kanisani ukaimba nyimbo za kuabudu unashangaa Roho Mtakatifu anashuka na watu wanafunguliwa. Hivyo unavyofuatilia mitandaoni kusikiliza nyimbo za ajabu, picha za ajabu, hizo zote ni ibada ambazo utakuja kujuta, kwani utajiconnect na mashetani na majini na mambo ya kishetani. Sita, hujaji comment kwa Mungu, hujaji commit kwa Mungu. Nikiwa na maana gani? Commit maisha yako kwa Mungu, jitoe 100%. Ayubu 31:1 inaonyesha jinsi Ayubu alivyoweza kuonekana kwenye hali isiyofaa. Kwa hiyo unapojitoa maisha yako kwa Mungu, hata kama upitie majaribu, hata kama upitie vikwazo, hata kama upitie ile level kwamba unakufa, Mungu atakuokoa, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu hatakuja alete majaribu kuliko wewe unavyoweza kuhimili, lakini hata majaribu ukiyapata, basi ameandaa mlango wa kutokea. Ndio maana Ayubu, bali na kupitia majaribu hayo yote, lakini Mungu alikuja kumfanya mtu mkuu zaidi. Lakini si huyo tu, chukulia mfano tu Daudi anakutana na jaribu kubwa la Goliath na Sauli aliyetaka kumchoma kisu, lakini bado anashinda. Wana wa Israeli wakitoka Misri wanapita pale karibu na bahari, wanaona kabisa wanakwenda kupoteza uhai, lakini Mungu hakuacha kutengeneza njia pasipokuwa na njia na kugawanyisha maji. Lakini pia Mungu aliweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri baada ya utumwa wa miaka 400 na kupitia jangwani kwa miaka 40, lakini hakuacha kuja kuwaokoa na kuwaweka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali ya Kanaani. Kwa na wewe nataka leo ukijitoa kwa Mungu, jua kwamba hatokuacha. Saba, hujali hata kama unaanguka kwenye tamaa za mwili. Hujali, uko tayari kuvumilia hizo tamaa, uko tayari kujitoa maisha yako kwa ajili ya tamaa, uko tayari kuwa mvumilivu kwenye maisha ya tamaa. Lakini maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema ikimbie zinaa, maana kuipenda zinaa ni kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo kumbe zinaa muda mwingine si ya kuzoea, maisha ya dhambi si ya kuzoea, tamaa za mwili si za kuzoea. Ukiona kuna mazingira yoyote yanaweza kuweke kwenye majaribu, yakimbie. Ukiona uko na wanawake au wanaume ambao wanaweza kukuleta kwenye majaribu ya kuchiti mwenzi wako au kukuletea tamaa za zinaa, ndugu yangu, hao hawafai, ni mashetani tu. Maisha yako usipoyalinda ukayaweka kuwa matakatifu kama dhabihu mbele ya Mungu, rafiki yangu, hapa duniani utaishi maisha ambayo hayafai kabisa. Leo badilika rafiki yangu. Usipobadilika leo, ndugu yangu, utakuja kujuta maisha yako yote. Naitwa Apostle Johaness John. Badilika, chukua hatua, maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Ningependa andika maombi 12. Wote walioenda kwa Yesu waliponywa wote. Na wewe ukiandika maombi, Yesu yeye huyo huyo aliyewaponya wote, na wewe atakusaidia. Lakini pia nataka nikukumbushe, usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu juu ya imani, juu ya kumjua Mungu, juu ya hatima ya maisha yako kuitambua, na juu ya kujua ndoto yako na namna ya kuweza kuitafsiri kirahisi. Lakini pia nataka nikuambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, usiache kufuatilia mafundisho. Bila shaka tutakufundisha pia juu ya mahusiano na namna ya kuishi maisha ya ushindi kwenye mahusiano. Lakini na utajiri na mafanikio, hutoacha kuwa tajiri na mtu mkuu, lakini utaacha kupata vitabu ambavyo vitabadili hatima ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.